Inge happen bro.
Na wewe. Wewe kijana.
Mpaka inafika mahali unakuja na bunduki unataka kutupiga marisasi.
Uko na bahati sana wewe. Kana wewe unaona kana wewe kuna kitu unaficha. Si nasikia wewe unaweka mtoto wangu mimba. Nilikupea kazi ya kufanya nini huku? Kazi yako ni gani? Wewe enda kurarua wewe, nyamaza. Kasia. Wewe kaa na wewe kaa chini, unaenda wapi? Kaa chini.
Mimi mwenyewe ikiwezekana nifanyiwe DNA nijue damu yangu na damu ya mtoto na baba Brenda tufanye DNA tujue kama mtoto ni wangu. Mam, sina maneno mengine na nitalea mtoto kama wangu na nitafurahi sana kukaa kwa hiyo maisha yangu na mtoto wangu. Kama mtoto na baba Brenda, mimi nijuange nimelea mtoto ambayo si wangu na gharama zote nimegharamika nipewe.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Kama ni mtoto ni wangu, mimi akikataa ama kenye nitamuuliza wakikana, mimi nitafanya DNA. Hiyo tu ndio nitafanya. Sina ubaya.
Hata ndio mama Brenda.
Unajua niko na mtachama kwa
Nacheza?
Eh? Gody.
Bora.
Habari ya wao?
Mzuri.
How are you?
Mambo?
Samaritan.
Yes.
Si utafutiwa kanyumba hapa?
Aishi yake.
Eh? Siishi hapa Mware. Hebu nipe maji.
Sawa.
Na unipe na kitu kubwa.
Sawa.
Gody. Huko umerudi hapa kwetu? Kwani mna mizigo? Hata nimekwambia utengeneze kanyumba ushahama.
Mimi nimerudi mao.
Umerudi
Nilikuwa nimeenda nyumbani kidogo kuchukua mtoto.
nyumbani kuchukua mtoto.
Huyu ni mtoto wangu Remi. Lakini mimi mama, kuna mambo inanisumbua
Aka katoto nikaona sijui kakiwa na miezi mingapi. Sasa
Poa.
sasa
Poa.
ulijienda kuchukua mtoto wapi Gody?
nyumbani kwa shosho wake
Wapi huko?
Nyeri.
Ukabeba mtoto?
Hey, ilibidi niende nimchukue. Nilienda nikamchukua huko kwa shosho.
Mamake ako wapi? Au ulikuja na wao wote?
Hapana, mimi nilienda peke yangu kumchukua.
Ukachukua mtoto?
Yeah. Siku hata na hiyo mafikirio maybe nitakuja. Mimi ile mama mambo inanisumbua ni yale mambo tu ile wakati tulikuwa tumekaa hapa ilikuwa inanisumbua.
Unajua kitu kubwa kabisa niko kwa hiyo nyumba.
Sijapata kitu ingine mama unless jug. Sina kuna chama kuna chama.
Alafu kwa kusikiliza gate, vitu za soko nimewekea kwa motorbike. Ni chama nilikuwa naingia Gody. Kwa hivyo nafikiria ni kitu ya muhimu sana imetuma muiniite. Nilikuwa nataka kuingia chama. Nimeacha pesa ya chama huko juu. Kwa hivyo ukisikiliza huyo mtu, unajua vitu zote za soko mimi sijabeba chochote, nimeacha huko juu. Lakini ameniandikia kanipata tu nyuma, kwa hivyo atakwambia sana.
Gody, unaweza punguzia mtoto sauti ya simu tuelewane. Punguza tu sauti.
Acha simu. Acha kidogo.
By the way, unajua kaka toto ka Gody?
Sikajui nimekuona leo.
Na unataka kwani uje? By the way, hawa amewahi meet. Ray alikuwa hapa, alitoka hapa akiwa round, akiwa na miezi kadhaa.
Oh, nimeona akiwa mdogo.
Akiwa mdogo kanazidi kuwa keupe.
Mm.
Kwa kina Gody kuna watu weupe au ni kwa kina Nyambura?
Hai. Ma'am, Gody mweusi, Nyambu mweusi, mtoto mweupe pe. Kwa mama kusikia mtoto ni wa mzae, hebu wewe muangalie.
Baby boy.
Literally.
Brother, usianze kuzidishia maneno, mimi sitaki maneno mingi leo.
It's fine.
Mtoto ni wa Gody, ndio maana ameendea. Au Gody unaweza kuwa mjinga sana, umeendea mtoto wenye si wako.
Mam, mimi hata sina muda mrefu wa kusolve maneno mengine.
Wewe mama anaamini
Mimi kenye imenileta hapa mam.
Hebu sikiliza kadi hiyo bike nimekuja na vitu. Mimi Mimi hata kibeti mconfirm kaa iko ndani ya hiyo nini. Hata kibeti nimeweka huko ndani.
Ni gunia kubwa nitaweza kubeba.
Ah, siwezi chukua, hata kuwekea tu hapo kwa gate tutachukua. Ya, mradi tu ziingie ndani ya gate. Gody, umeniita?
Mi
Mzee, umetembea hapa kwetu mpaka unasikia baridi ukiwa unavaa jacket na hii jua yote.
Ah, ni juu unajua tumekuja haraka haraka, so hata sikuwa nafikiria ni kitu itakaa. Nilikuwa nafikiri ndakukuta. Kuna kitu aliniambia akasema, akaniambia that kuna kitu angependa to solve. So akasema ndamleta.
Katoto kamepewa nini au hata mjakaribisha hata mtoto?
Mam, tumeingia kwa hiyo gate. Hata tujasema ni nini, kuingia tu. Brenda mashaanza kelele. Mnaingia huku nini, maswali mingi, umekuja na watu wa media. Mtoto angepewa nini? Imebidi nimembaia soda, hata mtoto amemaliza soda ndogo. Nimetuma msichana wako tu kwa roho mzuri mama, si makelele. Endea mtoto soda hapo nje. Amesema yeye ndiye anatumwa nini? Yaani amejaa kiburi, anaongea venye anataka tu kwa sababu huku ni kwao.
Hiyo kiburi ni mlimtengenezea.
Ambapo mimi sijakataa.
Ile kitu hapa nimejua, nimekaa kujua, nimekaa na watu wenye wako very minimal na ukweli, lakini mtoto is very innocent. Mtoto asionyeshe mambo kaa hayo. Upuzi yenu yote mfanye, lakini mtoto msilete hiyo upuzi. Haya, ulichoniitia
Acha hapo. Mam, mi kiini na maana. Hizo siku yenye sikukuwa nilikuwa nimeenda Nyeri kuchukua mtoto. Na leo sikupigia mtu yoyote na kuja. Juu najua nikipiga simu huku mnakusanyika huku mambo inakuwa mingi. Watu wa media watakuwa washaitwa.
haki na mnanifurahisha Gody.
Lakini
Nani amekusanya yule?
mimi ndio nimempigia simu on my sake mam, juu singekuja peke yangu.
Aha.
Juu maneno nataka kusema hadi akuwe mshahidi. Ndio sababu nimemuita. Mimi ndio nimempigia. Hata yeye hakujua, mimi ndio nimempigia nilikuwa njiani nakuja. Ndio tukapatana hivi tukuje na yeye. Mimi mam, kenye mi nimekuja, najua hiyo ndio unaongoja kusikiza. Mam, nimeenda nyumbani nimeshangaa. Mtoto nilimwacha akiwa mdogo, tunatuma pesa kusaidia mtoto, lakini leo nimeenda kuchukua mtoto. Nimeona mtoto si venye mimi nafikiria.
Uliambiwa mtoto uende ama?
Mimi mwenyewe ndo nimeendea, hakuna mwenye ameniambia.
Hakuna mwenye amekuitia mtoto?
Mimi ndo nimeendea mwenyewe, hakuna mwenye ameniitia.
Umeendea mtoto kwa mpango gani?
Nimeendea mtoto Jumaa. Mimi nimekuja na mtoto hapa kwa sababu hapa ndio maneno ilianza. Nilisikia mambo ya ile namba. Ati sijui mtu analetea mtoto wangu bill. Nilisikia hiyo maneno ikaniuma sana. Hiyo ndio imefanya nikaendea mtoto, nikamwangalia mtoto, mam, nimekuja na huyu mtoto tu nijue ukweli. Kama huyu mtoto, ile namba juzi, ile namba ya 35 ilikuwa ya bosi yangu.
Baba Brenda.
Yeah, hiyo namba ilikuwa ya baba Brenda. Ndio siku hapa tulivurugana na yeye. Before niende, hiyo ndio siku ya mwisho mimi kuvurugana na yeye. Before niende, sikukuwa. Nimekuja na mtoto. Kuna kini na maana, mbona huyu mtoto ni mweupe kama bosi yangu na mimi mwenyewe ni mweusi, mama yake ni mweusi. Hiyo ndio imefanya nikuje, hata kama liwe liwalo. Mama, ujue tu huyu mtoto lazima najiuliza maswali.
Na mtoto mwenyewe sababu umelea mmefikisha hapa Gody. Umelea mtoto kaa hujui mtoto ni mweupe. Gody, unajua kuna kitu unaweza raise ile tu iwe ni zile tu vita zimekuingia kwa akili. Mtoto si umelea?
Sijakataa nimelea mtoto, lakini si una, siku mingi huwa nafanya kazi hapa kwako.
Ukweli?
Ni ukweli uongo?
Na Gody nikakuuliza swali.
Pesa tunatuma nyumbani kusaidia mtoto.
Goja goja goja.
Baba shika.
Gody nikakuuliza swali. Uko hapa, Nyambua kwa hapa. Nikakuuliza vizuri. Mbona mna insist kupeleka mtoto mdogo nyumbani? Mnasema eti nyanya mtoto anataka kukaa na mtoto. Nyambura anataka sijui ndio afanye kazi. Sikukataa sababu sikuwa nataka sana kuhusika kwa ndoa yenu. Lakini ile swali nilijiuliza, hata nikaona ni wewe pia ni mwanaume mwenye unapenda kuondokea majukumu kidogo kidogo. Mtoto sawa, amelelewa huko. Gody, unataka kuniambia ni juzi tu umeona huyu mtoto ni mweupe kukuliko?
Si ati juzi, mam, kenye ilifanya niende huko ni hiyo maneno ilinisumbua. Mam, kumbuka vizuri ile siku ya ile namba. Venye Samaritan alisema hiyo namba ni ya baba Nyambu. Ndio tukavurugana naye tukakosana hapa. Ndio bado imenisumbua. Hiyo siku sikulala. The following day ilibidi nimeenda huko Nyeri nichukue mtoto. Ndio nikuje naye hadi wewe uone. Mam, kusema ukweli, angalia mtoto na uangalie baba Nyambu.
Na uniangalie, angalia mama yake. Huwezi jiuliza maswali. Na bado kuna ile namba ilikuwa inakonfirmiwa analetea mtoto wangu nini ati gifts ja ama nini zawadi. Huyu huwezi kuuma ingekuwa wewe.
Ukweli inaweza ni nini? Lakini wacha nikwambie, Gody, accusation zingine ukiweka, hiyo si kitu rahisi. Usisahau huyu mtoto, na huyu mtoto tena ikaenda ikuwe ni mtoto wako. Huyu mtoto atakulani akikuwa mkubwa.
Ndio nataka kujua. Nikijua mtoto ni wangu nitakaa na amani na nitamlea. Na mam, mi penye inafikia mi nataka nimfanyie DNA nijue.
Sasa nakuuliza Gody, Nyambu ni mke wa nani?
Na huku huku tu mke wangu.
Nyambu si ni mke wake? Unajua hakupata mimba kadhaa kesho. Alibeba mimba, si ndio?
Ni ukweli.
Huyu mtoto mlinionyesha akiwa mdogo kabisa, hata naona hata nikaa vile kameanza kukaa huwa keusi kidogo. Huyu mtoto by the way, Samaritan alikuwa mweupe kabisa. The kid was very brown. Mi mwenyewe nikauliza, hata Gody akasema sijui kwao, sijui kuna si hiyo ndio jibu yenye uliniambia, aliniambia sijui kwa ati kuna jini za watu weupe. Saa mimi ukaambiwa hivyo, hata kama ungekuwa mimi ungesema nini? Niwaulize, hey, na mna katoto keupe both of them, eti oh, sijui watu kuna jinsi za watu weupe. Oh, Nyambu sijui sister yake ni mweupe. Si sister mwenyewe alikuwa amekuja, sijui amekuja kumwangalia ni bado kaa ni mweupe. If I'm not wrong, kuna kasichana kama wahi kuja hapa Samaritan.
Hiyo yote
Kasichana kenyewe nikasikia ni sister ya Nyambu. Lakini kasichana si ka brown sana, lakini ni ka light. Zenye kenyewe si keusi ka Nyambu. So si hata mtoto anaweza kuwa tu alichukuliwa kwa hizo familia Gody. What else? Nini ingine unasikia tu inakupress?
Hiyo ni mambo ya familia, lakini si mimi nauliza mimi na mama yake. Ukiangalia mama yake ni mweusi ama mweupe?
Ni mweusi?
Aya, ukiniangalia mimi ni mweusi ama mweupe?
Wewe ni mweusi.
Sasa mbona nikiteta mambo ya mtoto nasema sijui sister yake, sijui na kazini yake, sijui nini mambo mingi. Mimi mama kenye imenileta hapa nataka tu nijue ukweli.
Sasa wewe, ukweli gani unataka kujua na msaada gani unataka?
Nijue ukweli huyu mtoto.
Sababu mimi ukiniuliza
Mimi nataka nikiendelea kulea mtoto mam, nijue nalea mtoto wangu na ni wangu. Mimi sitaki tena nikilea mtoto bado nasikia fununo, oh analetewa zawadi sijui na nani na nani. Hiyo ndio nimenifanya ikaniuma sana, ndio maana nimekuja.
Gody, wewe una believe that mtoto ni wako?
Mimi hiyo ndio nimehisi kukuwa nayo kwa akili yangu tangu mtoto akuwe mdogo.
Mama Brenda, unajua mama, eh? Mimi nakuheshimu sana na naheshimu huku kwako. But mahali imeanza kuinvolve mambo ya mtoto, mimi napenda sana kuingilia hiyo kitu. Yeye alinipigia simu akaniambia the only way to solve this doubt ni kufanya through DNA. Ni kufanya DNA. Na DNA yenye anaitisha, unataka DNA ya nani?
Mimi nataka mtoto afanyiwe DNA.
Between who na mtoto na nani?
wewe unashuku mtoto ni wa nani?
Mimi nataka mtoto ana shughuli wa Baba Brenda because kama hiyo namba ni ya Baba Brenda na alikuwa amesema ataleta zawadi kuletea mtoto wangu.
Sasa ile kitu
Na ile siku tulivurugana naye hapa, Samara akasema namba ni yake, kumaanisha aliconfirm na akajua ukweli. Mimi nataka mtoto afanyiwe DNA na Baba Brenda na mimi mwenyewe ikiwezekana. Nifanyiwe DNA nijue damu yangu na damu ya mtoto na Baba Brenda tufanye DNA tujue kama mtoto ni wangu mam, sina maneno mengine na nitalea mtoto kama wangu na nitafurahi sana kukaa kwa hiyo maisha yangu na mtoto wangu. Kama mtoto na Baba Brenda, mimi nijuange nimelea mtoto ambayo si wangu na gharama zote nimegharamika nipewe. Niko tayari kuachana na Mama Raymond. Nikijua mtoto ni wa Baba Nyambu, niko tayari kuachana na Mama Raymond, mimi nianze maisha mengine. Na gharama zote lazima alipie. Mimi siwezi ng'ang'ana hapa kufanya kazi, unanifanyisha kazi usiku na mchana, mtoto apatikane si wangu na nimegharamika huyu mtoto tangu akuwe mdogo mpaka sasa kufika hapa.
sasa hata wewe nikuulize who is to blame au ni correct if can ni wrong Samaritan. Mtoto ameishi akifikiria ni wake. Mtoto anaitisha DNA. Hakika ile mshahara anapea huyu mtu hawezi afford DNA. Top to that unasikia kuna demand zingine eti amegharamia mtoto. Sasa mtoto nikuulize, ataka nataka kumsaidia hata itakuwa aje? Sasa nani tena atakulipa hiyo zenye tulikuwa unalea mtoto wenyewe? Nani atagharamia hiyo?
Mwenye amezalisha bibi yangu mtoto mwenye si wangu, huyo ndiye atagharamia na mimi nitasimama, hata kama ni nini nitasimama wima. Siwezi ng'ang'ana hiyo muda wote, unanitesa huku unanifanyisha kazi usiku na mchana.
Aliyekutesa wa kwanza si ni Nyambu.
Haina shida, mimi nimejua nimeteseka. Kwa hiyo kazi nimevumilia kwa sababu mimi sikuwa na pahali pa kwenda. Mwenye mtoto akipatikana ni wa bosi yangu, yeye ndiye atagharamika. Na mimi mama nakuhakikishia.
Na yeye baba Brenda ame accept that mtoto ako na mtoto na Nyambura.
You have been here. Hata waleo hata nikamuuliza na throw tantrums tu.
Na alienda wapi?
Alitoka kidogo leo.
Hey. Hii ni mbaya.
Phone, wacha nikwambie. Trick partially siwezi mdoubt sana. Siwezi mdoubt sana. Umeona the things are unfolding here. Siwezi mdoubt sana na penye Nyambu amefika, Nyambu si mtu wa kuaminika.
Shika baba.
Equally, Baba Brenda ndio huyo. Ukimuuliza chochote kuhusu Nyambu, hajawahi sema ndio au la. Kila kitu inakuanga ni tantrums after tantrums. Sijui unawasikia, sijui wanasema nini.
Acha nikuje baba.
Sijui hata wewe sikuamini. Sikifika mahali hata mimi mwenyewe aniamini. Kisirani ndio hii. Tutafanya nini? All time mimi nitafanya nini? Anataka DNA. Huyu mtu mnaona akiafford kufanya DNA kweli? Baba Brenda mwenye ako full of tantrums. Mnaona akiitikia kugharamika kufanyisha huyu mtoto DNA?
Haiwezekani.
Wewe unaona akiafford nao hata yeye anaweza afford, lakini unaona kama anaweza taka.
Gody, nisaidie na hiyo microphone uko nayo kwanza kabla uende. Acha nichukue hii microphone eh. Sijui ameenda wapi. Ah, nisaidie tu na hiyo microphone eh. Umeenda wapi? Okay.
Samaritan. Kati ya hii mambo yote, there is a time you need to get serious. Unaona hizi kesi zimeanza kuinvolve watoto. Msisahau huyu mtoto ako na haki zake. Na huyu mtoto ni protected by the law.
Ni kweli.
So the way you had, this is not business as usual. Hiyo mwadimike na hiyo. Na mimi watoto wangu nimelea, wamefika penye wamefika. Na haitakuwa eti sijui ni mtoto mwanaume amepata wapi, lakini tena amekuwa drugged kwa nyumba yangu, eti mkiwa equally accused sijui mna neglect mtoto, sijui mnafanya nini. Get that thing straight kwa hiyo kichwa ya Gody. Na hizo hasira zake. Umwambie hapa si uhusiano wa mke wake na yeye mwenyewe. Hii inahusika mpaka nini? Mtoto.
Na mtoto, yeah.
Nakaa ameona zile vurugu zenye anakuanga nazo wakiwa hapa na baba Brenda na kila mtu. Kawa wakifikiria hiyo upuzi ndio yenye wataletea mtoto. Gody, unanisikia? Na ieleweke. Huyu anaweza kakufunga ushangae. Huyu atakufunga ushangae, Gody. Kwa hivyo be of sober mind. Ukuwa mtu very much level headed. Na uketi chini ufikiria ya kwanza na ya pili. Nini unataka? Na ukijua huyu ni mtoto. Huyu hawezi sema ndio, hawezi sema la. Hizo ni nini kwanza mizigo umebeba umeniletea nini kutoka nyumbani?
Hii ni nguo ya mtoto.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love